Sisi ni Roman Catholic, wakatengeneza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Soma tuone inasema nini?
Kumbukumbu la Torati ngapi, mwalimu?
5:7. Kwa sababu hapa duniani watu wanatengeneza maneno yao, wakaacha ya Mungu, wakataka shortcut. Kwa mfano, ukikuwa na duka ya mawe, mwingine anatengeneza kakioski kama bati au kama karatasi. Unaona, yani wanadhani Mungu pia wanaweza mfanyia kama vile wanajenga vibanda wakatengeneza vioski. Soma.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ehe. Unaona, sasa hapa andiko linasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa kama kuna Mungu Mwana, si atakuwa mwingine, na kuna Mungu Baba, Mwana atasema ala, kwani Baba peke yake ndiye anapendwa? Sasa anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Teremka vitu. Ehe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Unaona, kitu cha kwanza usifanye sanamu ya kuchonga, lakini utakuta masanamu zimejaa. Usiende mbali, nenda hapa St. Teresa Church, utaona kuna sanamu ya Yusufu, kuna sanamu ya Mariamu, kuna sanamu ya kondoo amebebwa, kuna sanamu eti sasa ndio mwana wa Mungu, alafu kuna sanamu ya Maria. Hizi vitu zote ziko tu pale. Maria amebeba mtoto, haya mtoto amebeba kondoo, Yusufu yuko pale. Hizo zote ni sanamu. Sasa nasema usijifanyie sanamu, lazima ukiwa Roman Catholic lazima uende pale. Hao wengine Protestant walipoona imani ya Roman Catholic wakajaribu kubadilisha, wakajifanya wao, wakatoka na vitabu vyao, kile kitabu wakakipunguza, wakatengeneza 66 na ile kabaki sijui 72, 72 books, wakapindua. Kuna ingine inaitwa Mormons, hiyo kuna vitabu 100, 100 yani books ambayo haziambatani, lakini Quran ni kitabu kimoja, kikisema Mungu ni moja, itaendelea kusema huyo Mungu ni moja mwanzo mpaka mwisho. Sasa hapa hiki kitabu chao kinasema usiwe na miungu mingine wala usijifanyie masanamu za kuchonga. Teremka.
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho chini majini.
Na ndiyo baba, ehe, ndiyo
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako.
na eh, eh. Unaona, yaani anasema usifanye chochote kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako. Sasa akiwa Mungu wako ndiye amekukataza wewe ukakataa, je, utapata uzima? Swali liko hapo, kwa sababu watu wengi wakasema hatuwezi kuwa Waislamu kwa sababu Waislamu wanasema Mungu ni moja peke yake, lakini sisi tumekubali kwamba Mungu ni moja peke yake, hana mgawanyiko. Ukienda kwa watu wengine wametengeneza Mungu kama sambusa. Ukienda hapa Kismayo wanasema sadagesi. Unaona ile nyilinyili inatengenezwa alafu inakuwa na kona tatu, na ndio nasikia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maneno haya hayaambatani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza akasema Mungu ni moja peke yake, na tunaangalia katika kitabu chao kinasema usijifanyie miungu mingine wala usifanye vitu hivyo kuwa Mungu. Sasa leo wanadamu hata duniani kama Firauni alijiita Mungu, angalia laana ako nayo mpaka hapa Misri. Ukitaka kujua laana ya binadamu ikipatikana kwao kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hapa sasa hivi kuna watu wanatembea ni laana tupu, hawajajitambua. Wewe umesahau Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ukabadilisha ukasema, ukamwita kiumbe, ukamfanya Mungu. Angalia kwa mfano, hata kwa Biblia imeandikwa Firauni mwenyewe alijifanya Mungu wakati alikuwa anafanya, akasema, akashika watu wawili akawajaribia, akasema kwani nyinyi hamna akili? Kwa sababu alijifanya na akili. Akachukua mmoja akakata mguu wa kulia na mguu nini, mkono wa kushoto. Yule mwingine akamua, akasema, akamwambia wewe hata mimi naua nauisha, na unaua na mimi nauisha. Akasema mmoja nimemuua na mmoja nimemuisha, kwa kumkata mkono wa kushoto na mguu kwa kulia wa kushoto. Huoni bado ako hai? Yaani akajifanya yeye Mungu kabisa. Sasa leo hii laana bado inaendelea katika dunia. Yesu wakati alipokuja duniani baada ya Nabii Musa kuondoka, Yesu akafundisha.
Kwamba Mungu ni moja. Watu wakawa wako na imani ya Yesu. Yesu alipoondoka tu namna hii, kuna mtu mmoja alikuwa anajiita dokta, mganga, sijui ni mchawi wa nini, akawaambia nyinyi akili yenu ni kidogo sana. Jamani, mnikubali niwaambie maneno ya Yesu katika Injili yangu inavyosema, kama Injili yangu inenavyo kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, Mungu alikuja katika mwili, akakaa duniani, akakaa nasi, akafa, akafufuka Mungu, akarudi tena katika mbingu. Sasa watu wakawa wanapokea mapokeo ya kuhubiriwa. Watu hawachukii kitabu. Wewe huwezi kuchukua mtu, wewe anasimama kwa jukwaa kila siku, unajua hivi na hivi, ndio nimesema. Abbas, piga Abdurahman alete ile nyingine, ndio yule anaenda. Mwambie alete hiyo nyingine. Bwana, hii naona kila nikienda kidogo nakaa. Haya. Kwa hivyo ikawa katika kuishi katika hii dunia, akaelezea kwamba mwafaa kuabudu Yesu. Akatengeneza akasema Yesu ndiye Mungu mwenyewe, akawatoa kwa Mungu wao. Alafu wale watu walikuwa na imani kidogo, yeye alitumia force, alikuwa anaenda ni kama msikitini, anakuja kwenu, anawalazimisha, anaambia kuanzia leo mtakuwa mnaamini Yesu ndiyo Mungu. Akachukua askari, wakapika watu viboko, wakaingia msikitini, wakawafagia, wakawachapa. Kwa mfano, ukisoma 26:9 Matendo, angalia tu kwa mfano kwa hicho kitabu, kwa sababu imani ile ambayo watu waliokuwa nayo walikuwa na imani ya Mungu ni moja, wakati kuanzia Adam, wakati wa Ibrahimu, wakati wa Daudi, wakati wa yani watu wote. Daudi alifundisha Mungu ni moja, Noa alifundisha watu Mungu moja, na wao wakawa wanapata uzima. Huyo mtu akawadanganya kwamba hamwezi mkapata uzima wa milele mpaka mbadilishe, mpate system ya kusema kwamba Yesu ni Mungu. Nabii Muhammad alipokuja hakusema mimi ni Mungu, la, alizidi kufundisha kwamba Mungu ni moja. Piga vitu sikilize. Aliwalazimisha watu kukufuru.
Matendo ngapi mwalimu?
26:9.
Nasema hivi,
Kwa hivyo imani hii ya kukufuru, hata ukiwaona watu wakisherekea saa hizi, ukimuuliza Mkristo, mwambie Mkristo anasherehekea Christmas, sawa? Wapi imeandikwa kama si uongo? Na mimi ningekuwa niko na sheria kwa serikali, ningechukua mapasta wote niwapeleke Uhuru Park na mashekhe. Ningekuwa president, ulizaneni maswali. Raha yangu tu ni kuwasikiliza, naambia sasa maloya mwandike. Si mnasema maloya ndio wanawasaidieni. Tuone kama kuna andiko ndani ya Biblia inasema washerekee kitu kinaitwa Christmas. Hakuna. Na hata serikali inajua, ndio maana serikali inajua ina dini hiyo. Hiyo ni sheria za kiserikali. Kama ingekuwa masheria ni za dini, wallahi hakuna Mkristo leo angesimama barabarani kutupigia kelele au kutuhubiria kwamba imani hiyo iko duniani. Hakuna. Piga vitu.
kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Naam. Naam. Nani? Teremka. Yeye anasema aliona ndani ya nafsi yake kuja kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Nazareti. Twende vitu.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Akafanya hayo katika Yerusalemu.
niliwafunga wengi miongoni mwa
Sio makatalifu. Soma vizuri. Watakatifu.
watakatifu ndani ya magereza.
Unaona? Kwa hivyo yeye alikuwa anawachukua watu msikitini, anawachukua anawafunga kwa gereza. Wewe sasa maneno ni mawili, ukubaliane na maneno yake kwamba leo nimekubali kwamba Yesu ni Mungu, unawachiliwa kwa jela. Ukikataa unawawa. Paulo ndiye ilikuwa sheria yake. Yanasema naliua wengi katika watakatifu. Sasa kama aliwaua watakatifu, waliobaki si wachafu? Kama ameua watakatifu, wanayebaki si wachafu? Kwa sababu yeye ndiye ameua watakatifu. Sasa anawalazimisha kufanya nini? Teremka vitu.
Nami kupewa amri na wakuu wa makuhani,
Soma vizuri vile ilivyo.
na nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Naam. Unaona? Walipouawa watakatifu nalitoa idhini. Teremka. Teremka vitu.
Na mara nyingi katika masinagogi
Unaona? Mara mingi katika misikiti neno sinagogi ni lugha ya kwao ya Israeli.
yote niliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Unaona? Nikawalazimisha kukufuru. Msiseme Mungu ni moja. Semeni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mkimaliza hiyo mweke kando. Mseme sasa hiyo tumeweka kando, Yesu mwenyewe ndiyo Mungu. Tito 2:13. Sikilizeni. Yeye ndiye alileta imani ya kuwalazimisha, akasema nimewalazimisha kukufuru, waache Mungu moja na ule Mungu aliyeumba Mariamu, aliyeumba na yeye, wachaneni na yeye, mwabudu sasa kiumbe kilichozaliwa na mwanamke. Na Biblia inasema katika Ayubu 24 mstari wa 5 inasema, yawezaje kuwa mtu safi aliyezaliwa na mwanamke? Hebu sikiliza hapo, soma hiyo kwanza, alafu nikuonyesha Ayubu anasemaje.
Tito ngapi mwalimu?
2:13.
2:13.
Paulo ndiye anasema nilazimisha watu kukufuru, kuacha Mungu, akawapeleka kwa Mungu gani? Sikiliza.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sana. Na sasa Paulo anasema mimi ndio nawafundisha kwamba wachaneni na Mungu yule, semeni Yesu ni Mungu. Na anasema naliwalazimisha kukufuru. Sasa aliwalazimisha akasema, kama hutaki kuuawa sema Yesu ni Mungu. Unakubali, unatoka. Unakataa, unawawa. Hivyo ndio alikuwa anafanya Paulo. Unaona, maneno ambayo hayana maana ni ya kuua watu. Hebu nione Waislamu kwa mikono. Hii mada ni mrefu. Waislamu tujuane kwa mikono. Kama ni Muislamu. Haya, kama ni Mkristo tuone. Mkristo tuone kwa mikono. Hii mada ni mrefu sana, nikianza kufundisha maana siku mingi sana tujaguzia hivyo. Wakristo wapo kwa mikono nione. Mimi sioni. Waislamu kwa mikono. Mbona Waislamu wananyorosha? Wakristo hawana mikono. Mama hiyo ndio Roman Catholic hawa. Hawa ndio walileta miungu tatu, wakaacha Mungu mmoja. Hawa hawa. Lakini kuvaa wanavaa vizuri. Wamama wanavaa vizuri, lakini kwa Mungu hawa wamepotea. Nione tena Wakristo kwa mikono. Wakristo sioni jamani. Wakristo. Wewe Mkristo? Na wewe? Hebu hapo nikusalimie boss. Kaa.